Habarini wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa channel yetu. Leo naenda kuwaletea somo zuri sana nalo linaitwa biashara ya vifaa vya ujenzi. Vifaa vya ujenzi ni moja kati ya vitu ambavyo vinalipa sana nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla, kwa sababu ni sehemu nyingi sana za Afrika na Tanzania in particular kwamba hazijajengwa. Unaona, ukija kwenye hata miji mikuu, miji kama Dar es Salaam, miji kama Dodoma, unaweza kuona kwamba kuna sehemu nyingi ambazo bado hazijaendelezwa kwa maana ya kujengwa. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba hiyo ni fursa kubwa sana ya kujipatia kipato kupitia biashara ya vifaa vya ujenzi. Hii biashara ina faida nyingi sana, na jinsi ambavyo utaifanya hii biashara ndio kitu ambacho napenda nikugusie siku hii ya leo. Unaona, tafuta sehemu mojawapo ambayo haijaendelezwa au haijajengwa. Sikwambii uende City Center pale, mfano uende Kariakoo, uende Posta, uende Mwenge, maeneo mengi sana pale yamejengwa. Lakini ukisogea maeneo ya mbali, nenda maeneo kama ya Mbopo kule, unaona, unaenda maeneo hata ya nje ya mji, au unaweza ukasogea mbali zaidi kabisa, mfano pale Kibaha Town pale kwenye vile viwanja vya kupimwa pale ambapo watu wengi sana wanajenga nyumba, unaweza ukaanzisha biashara yako. Nenda Dodoma, nenda kwenye sehemu kama Mtumba pale ambapo ujenzi unaendelea, yani umeshamiri, watu wanajenga kwa kasi kubwa sana. Maeneo kama yale, ukianzisha biashara yako ya vifaa vya ujenzi italipa sana. Unaweza kuuza mabati, unaweza kuuza nondo, matofali, mbao, misumari, rangi au vyote kwa pamoja. Yani unaweza ukachagua kimoja kati ya hivyo ukaamua ukawekeza katika biashara hiyo. Labda unaweza kusema mimi nauza mabati peke yake, au unaweza kusema mimi nauza matofali peke yake, au unaweza kusema mimi nauza rangi. Yani chochote ambacho utaamua pale kuuza kitatoka, kwa sababu ni site za ujenzi na sehemu ambazo ujenzi umeshamiri. Kwa hivyo hayo ni maeneo ambapo unaweza ukafanya biashara yako ya ujenzi na ikalipa. Leo kitu ambacho napenda kugusia kama nilivyokuambia ni kwamba nakugusia jinsi ambavyo unaweza ukaanza biashara. Kwanza hakikisha mambo yafuatayo unayazingatia. Kwanza hakikisha kwamba unafahamu sehemu ambapo unaweza ukatoa malighafi yako au ukatoa bidhaa yako. Kwa mfano unataka kuuza cement, upo Dodoma, hakikisha kwamba unafahamu kiwanda cha karibu kilichopo karibu na Dodoma kwa ajili ya kupata bidhaa kwa bei ya jumla ili uweze kuuza na kupata faida kubwa. Kabla sijaendelea na jambo la pili la kuzingatia, kuna bidhaa hapa ambayo napenda nikuonyeshe. Hiki ni kioo cha S20 Plus. Hiki ni kioo ambacho kina support fingerprint na ni kioo ambacho ni bora kabisa na hakina matatizo, kina edge, unaona ni full display kabisa. Na faida ya kioo ni kwamba utajisikia comfort pale ambapo unatumia simu yako, tofauti na vile vioo vingine ambavyo sio full display, vile namba 2. Hiki ni namba 1. Uta enjoy kabisa kutumia simu yako na itakupa comfort. Kwa ni kioo ambacho ni bora kabisa na ninakiuza kwa jumla ya shilingi 250,000 tu. Piga namba 0699 204 785. Narudia tena, piga simu namba 0699 204 785, au unaweza kutuma message au kaenda WhatsApp tukawasiliana kwa ajili ya kuweza kupata hiki kioo. Tunafanya delivery mikoa yote. Wewe utakachofanya utalipia hela ya nauli, kikishafika hapo kwenye mkoa husika ukakiona kioo chako kabla ya kuchukua, basi utatakiwa kulipia gharama ya hicho kioo. Na kwa wale ambao wapo mkoa wa Dar es Salaam basi wataweza kufika tulipo. Tunapatikana maeneo ya Mbezi na ukaweza kupata kioo chako. Basi tuendelee moja kwa moja na somo letu. Jambo la pili la kuzingatia, hakikisha kwamba unajua mimi nafanya aina ipi ya biashara. Je, nafanya biashara ya jumla au ya rejareja? Kama unafanya biashara ya jumla, basi hiyo pia itaweza kuinform kwamba wewe uende kuchukua kiwandani moja kwa moja au uchukue kwa supplier. Kama unafanya jumla, mimi nakushauri kwamba nenda kiwandani moja kwa moja na kama itawezekana. Na kama unafanya rejareja, basi nenda kwa supplier, maana bei ambayo utaenda kuchukulia kiwandani kwa muuzaji wa rejareja na bei ambayo utaenda kununua kwa agent au kwa supplier wa ambaye anaaminiwa na kiwanda, basi inaweza kuwa ni ile ile au isitofautiane. Na kitu ambacho wewe ambacho kinaweza kukukosti ni kwamba utaacha kununua kwa supplier iliyo karibu na wewe ukaenda kiwandani, basi unaweza ukapata gharama nyingine ya usafiri. Ukinunua kwa agent, mara nyingi wanakuwa ni karibu na pale ambapo biashara yako ilipo, na hivyo itakupunguzia wewe gharama ya usafiri. Kitu kingine, hakikisha kwamba unakuwa na ukarimu kwa wateja. Unaona, mteja akija mchangamkie, ongea naye vizuri, andaa hata business card, akija unampatia mawasiliano yako. Yani usiwe ni mtu ambaye kujiprotect sana. Unaona, kujiprotect kwamba mteja asikufahamu, akufahamu wewe vizuri, mfahamiane vizuri, lakini kukufahamu kwa ndani ile sana unaweza ukaepuka, lakini kukufahamu tu kibiashara kwamba anataka bidhaa hii, anataka mawasiliano yako, basi kuwa open kwako, lakini kwa mipaka inayotakiwa kibiashara. Unaona, afu epuka kuanzisha mahusiano na wateja wako. Ukianzisha mahusiano na wateja wako especially, hapo namaanisha mahusiano ya kingono. Mfano mwanaume una duka lako pale, unauza vifaa vyako vya ujenzi, una hardware yako nzuri. Unapoanzisha mahusiano ya kimapenzi, hii inaweza kusababisha kwamba wawe sawa wanachukua bidhaa hawalipi, kwa sababu unajua yule ni mpenzi wangu, na kama ni mpenzi wangu, basi unaweza ukajiaminisha kwamba hata na zile bidhaa ni zetu. Unaona, unavyoendekeza tabia za mapenzi au za ngono pamoja na wateja, utajikuta kwamba unatoa bidhaa hela haiji, mwisho wa siku unaweza kufilisika, na wengi wamefilisika. Kitu kingine, hakikisha kwamba wafahamu vizuri wateja wako. Mteja ambaye anaanza kujenga, fahamu mahitaji yake yote. So mteja anakuja, mimi nataka kununua tofali, unaona, ananunua tofali, anapeleka site. Muulize, je, ndio unaanza kujenga? Kama anaanza kujenga, mwambie nina nondo, mwambie nina cement, mwambie nina hiki, nina hiki, mwambie bidhaa zako zote ambazo ulizonazo pale dukani kwako. Kufahamiana wateja, unamfahamu level yake ya ujenzi. Labda mfano mteja wako amejenga hadi amemaliza kujenga msingi, unaona, akimaliza hiyo level ya msingi wake, hakikisha kwamba basi mwambie umejenga msingi, umemaliza, umepiga mkanda wa chini, utahitaji tofali, utahitaji cement. Ongea naye, mshawishi kwamba hapa cement zipo na tunauza bei fulani fulani fulani, weka bei nzuri ambayo itamvutia mteja wako. Unaona, kwa hicho kunaitwa kumfahamu mteja. Amemaliza kujenga hadi kapiga mkanda juu ya lenta pale, amejenga na kozi tatu au kozi nne, wengine inategemea na mahitaji yake. Anataka kupiga bati, mwambie kama mbao unazo, mwambie nina mbao hapa hapa, nina mabati. Akisema anataka mabati ya rangi fulani, kama kuna uwezo ya kuyapata, mwambie hayo yapo, unaona, yatapatikana. Hakikisha kwamba unamfahamu mteja wako vizuri na mahitaji ya wateja wako vizuri. Lakini vile vile unaweza pia ukatembelea sites ambazo kuna wateja. Mfano mteja, kuna sehemu nyingine kuna sites ambazo zinaendelezwa sana. Kwa mfano Dodoma, maeneo ya Mtumba pale kuna sites ambazo zinazoendelezwa. Unaweza ukapita pale ukaongea na watu, watu wengine wamekuja kutembelea site zao, wasalimie, waambie kwamba mimi ni mfanyabiashara wa vifaa vya ujenzi, na jiintroduce kwao. Wanaweza kukwambia kwamba tunahitaji kitu fulani fulani na fulani na fulani fulani. Wakati mwingine wapelekee hizo bidhaa bila hata kuchaji hela ya usafiri, kwa sababu kama akiwa anahitaji bidhaa nyingi, unajua akiwa anahitaji bidhaa nyingi, hela ya usafiri inajilipa humo humo ndani juu kwa juu, unaona. Kwa hiyo hakikisha hivyo unafanya mambo kama hayo. Na wakati mwingine mteja akiwa amepungukiwa, mfano labda na hela kidogo, mfano 20,000 elfu ngapi, mpelekee tu mzigo, mwambie atalipa. Hiyo unajenga trust na relationship nzuri kati yako wewe na wateja, unaona. Kwa hivyo hadi hapo nadhani utakuwa umefahamu vizuri kabisa jinsi ambavyo unaweza ukafanya biashara yako ya vifaa vya ujenzi, unaona. Kitu kingine ambacho naweza kukuongezea hapa, kuna material kama aluminium. Aluminium unaweza ukafanya link na watu wanaotengeneza madirisha ya aluminium, ukaongea nao, au ukawa na workshop yako pale. Unauza vifaa vya ujenzi sawa, lakini unaweza ukaongeza workshop yako ya kutengeneza madirisha ya aluminium, kwa mteja akijenga akiezeka anataka kama madirisha ya aluminium, una supply hayo madirisha ya aluminium, madirisha ya chuma yale, kabla ya kuweka madirisha ya aluminium na vioo. Yaani ukawa na workshop yako nyingine, una hardware, una workshop ya kutengeneza matofali, lakini vile unaweza ukatengeneza workshop yako ya kutengeneza madirisha ya aluminium na vioo, na pia ukatengeneza workshop yako ya welding, ukawa unatengeneza madirisha ya chuma yale unawauzia wateja. Unaona, kwa hapo unakuwa unaongeza scope ya biashara yako. Asante sana kwa kunisikiliza, naamini kwamba Utafanyia kazi ambayo tumejifunza. Ni hapa kwa leo. Kama unahitaji vioo vya aina zote tunavyo, nimekuonyesha hapo kioo cha S20 Plus, lakini pia tuna vioo mbalimbali na tuna vioo vya Samsung, tuna vioo vya Google Pixel, kwa inategemea na mahitaji yako ya vioo. Asante sana, usiache kuwasiliana nasi.